Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa natruka man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh. Narju rahmatik wa nakhsha adhabaka ya rabbi inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Wasallim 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 ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wasallim wasallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wasallim wasallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin aw ash-sharf al-azim. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika darsa zetu hizi, darsa ambazo tumeshawazungumza Khalifatu Rasulillah Sayyidina ABUBAKAR, na tumeshaona maisha ya ABUBAKAR yote yalivyokuwa. Basi leo tuangalieni matukio aliyoyakuta Sayyidina ABUBAKAR. Ni kitu gani Sayyidina ABUBAKAR alikutana navyo katika ukhalifa wake? Sayyidina ABUBAKAR tayari tumeona matukio mengi makubwa alikutana nayo ya kuwapiga watu waliogoma kutoa zaka. Na leo tukio kubwa, Sayyidina ABUBAKAR amewapiga watu waliodai utume wa uongo baada ya Rasulillah. Kuna watu walitokea wengi wakidai utume wa uongo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema ana khatimul anbiya, mimi ni mtume wa mwisho, la nabiyya ba'di, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Man daa nubuwa ba'da Muhammadan faqad kafar, yoyote atakayedai utume baada yangu mimi, huyo amekufuru, amekanusha yale aliyoteremshiwa mtume. Sasa Sayyidina ABUBAKAR akawapiga vita wengi waliodai utume. Alikuwepo kuna Musailimatul Kadhab, alidai utume baada ya mtume. Aliitwa Aswad al-Ansi, alidai utume baada ya mtume. Tulaiha alidai utume baada ya mtume. Na huyu Malik bin Nuwaira naye alidai utume, Malik bin Nuwaira, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Wengine walidai utume ndani ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Aswad al-Ansi aliwahi siku moja kumwandikia barua mtume sallallahu alaihi wasallam, akaandika bismillahir rahmanir rahim min Musailimatu rasulillah. Anaambia bismillahir rahmanir rahim, kutoka kwa Musailimat rasulillah ila Muhammad rasulillah, kutoka kwa Musailimat mtume wa Mwenyezi Mungu kuja kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni Muislamu Musailima, lakini amedai utume naye. Alikuwa ni muongo, alikuwa sio Muislamu, tofauti na kile Aswad al-Ansi na Tulaiha. Tulaiha yeye alidai utume akiwa ndani ya Muislamu, lakini Salamatul Kadhab akaandika barua hii kumwambia mtume bismillahir rahmanir rahim min Musailimatu rasulillahi ila Muhammad rasulillah innal ardi qismani qismun li wa qismun lak. Ardhi Mungu amegawa sehemu mbili, sehemu moja ni yako, sehemu moja ni yangu Muhammad. Innal ardha qismani qismun li, ambao ni yangu nilokuwepo huku, wa qismun lak, na ni sehemu yako. Mtume alipopokea barua hii, mwisho anaambiwa basi Muhammad, niachie, sikuingilii katika utume wako, endelea kufanya yako, nami niachie huku niliko, usiniletee vita ukataka kunigombanisha, huku ni kwangu. Subhanallah. Mtume akamwandikia barua akamwambia min Muhammad rasulillah ila Musailimatul Kadhab. Hakumwambia mtume Mwenyezi Mungu, alimwambia min Muhammad rasulillah, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila Musailimatul Kadhab, kuja kwa Musailimatul Kadhab, muongo anayedai utume. Hakuna utume mwingine, mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine.
Mtume akamwambia innal arda kulluha lillah, innal arda kulluha lillah, ardhi yote ni Mwenyezi ya Mwenyezi Mungu, yarithuha man yashau min ibadi, humrithisha amtakaye katika waja wake. Wewe siyo katika watu watakuwarithisha Mwenyezi Mungu ardhi ukawa mtume. Na mimi ninakuita Musailimatul Kadhab, uje ujisalimishe kwangu, uachane na mambo aliyokuwa sio ya kudai utume. Basi hawa miongoni mwa mitume hawa Abubakar naye aliwakuta na akawapiga vita. Na Makureishi walikuwa wakijua kwamba Musailimatul Kadhab ni muongo, na walikuwa wanasema hasa tunajua huyu ni muongo, lakini ni bora muongo wetu kuliko mkole wao. Anasema kadhabuna arabiyan khairun min sadiqihim mubar, kadhabuna arabiyan khairu min sadiqihim mubar, muongo wetu ni bora kuliko muongo wao, mkweli wao. Yani maadamu katika kabila letu ametokezea mtu anadai utume ni muongo, tunajua. Wanaulizwa, kwa nini nyinyi mnadai? Sema tunajua Musailimatul Kadhab ni muongo, lakini madamu katoka katika kabila letu basi ni bora kuliko mkweli wao waliotakasika. Muhammad tunajua ni mkweli, lakini mkweli muongo wetu ghairu min sadiqihim mubar, ni bora kuliko mkweli wao Muhammad. Subhanallah. Wakawa wanaulizwa, je, sisi tumeongoka zaidi au wao wameongoka? Ni nani wako katika njia? Wanaulizwa, je, nahnu ahada min alladhina sabi min alladhi nahnu ahada, sisi tumeongoka zaidi au wao ndo wameongoka? Walikuwa wakiuliza swali, wakawambia antum ahada min alladhina amanu sabila, nyinyi ndio mmeongoka zaidi kuwashinda wale wanaomfuata Muhammad, wale wasio wamepotea. Ikashuka aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Aya ilishuka, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Alam tara, Mtume anaambia, je, umewaona waliopewa kitabu? Yu'minuna biljibti wattaghut, wanaabudu masanamu na mashaitani. Wayaquluna lilladhina kafaru, na wanawaambia wale waliokufuru, haulai, hawa ahada, wameanguka zaidi, min alladhina amanu sabila, kuliko wale wanaomfuata Muhammad, wale wamepotea. Haya maneno walikuwa wakiyakariri na kuyasema. Kwa hiyo ndugu zangu, Sayyidina Abubakar akakutana na kibarua hichi cha kuwapiga vita wote waliodai utume, na Musailimatul Kadhab akapelekewa jeshi mujarradan, jeshi kubwa la kumpiga vita yeye baada ya kudai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho Musailimatul Kadhab baada ya kupelekewa ujumbe akagoma, na alikuwa na Qur'ani yake, na anasema Qur'ani yake Jibril wake ni Ar-Rahman. Na kuna aya alikuwa anasema anashushia Jibril, anasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu qurtubatun jamilu alamatun wabi. Anasema ni nani tembo? Anasema na nini kitakajulisha ni nani tembo? Alfilu malfil. Anauliza Muhammad ana Qur'an, Qur'an yake suratul Masad, suratul Fil, suratu Nakhl, ala majina kama vile tembo, suratul Baqara. Ala basi alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu qurtubatun jamilu alamatun wabil. Naye akawa na Qur'ani yake inasomwa, ni nani tembo? Anasema tembo ana mdomo mrefu na mkia mfupi. Angalia Qur'ani yake. Hata Abubakar akawa anauliza, hii ndio Qur'ani ya Musailima? Hizo hivyo akili zenu zilikuwa zina akili nye? Mnasomewa Qur'ani kama hii na inaingia akilini mwenu, mnasema haya ndio maneno? Mmeamini maneno ya huyu Musailimatul Kadhab? Qur'ani yake nyingine anasema wazariyati zarwa walha, anasema mwenyewe Qur'ani yake hiyo. Mwisho walkhabizati khubza walakilatu wakla. Akaambia wallahi Qur'ani ya Musailimatul Kadhab ni Qur'ani ya kula kula tu. Sema na anaapa Mwenyezi Mungu na wale wanaolimalima, Wakishamaliza kulima wanapika, halafu walkhabizati khabza, wanatengeza mikate. Wakimaliza kutengeza mikate, walakilati wakla. Hii ndio ilikuwa Qur'ani yake. Umar anaombea hivyo, Abubakar anaombea hivyo. Nyewe ilikuwa mna akili, mnasomewa maneno haya na mnasikiliza, mnaamini. Huyu alikuwa ni Musailimatul Kadhab. Basi akapelekewa jeshi Musailimatul Kadhab baada ya kudai utume, akagoma kukubali kuamini. Jeshi kubwa likapelekwa, na wanasema hatukuwahi kukutana vita vikubwa baada ya vita vya mtume kama vita hivi vya huyu Musailimatul Kadhab. Walikwenda katika vita hivi, ndugu zangu, kijana mmoja anaitwa Barau bin Malik. Barau bin Malik yeye Waislamu washaingia katika vita hivi, wakapigana sana mpaka Musailimatul Kadhabu akafunga mlango wake. Baada ya kufunga mlango wake na askari wake wakaingia ndani ya jumba lake. Ilikuwa mfano wa jumba kubwa kama la ghorofa, la geti na fensi. Musailimatul Kadhabu akaingia ndani. Barau bin Malik akawaambia, jamani, hawa watu sasa watatushinda na wanaturushia mikuki mfano wa mvua, watatuua wingi na watakufa. Wanasema walikufa zaidi ya watu mahafidhul Qur'ani 500 katika vita hivi. Hafidhul Qur'ani mmoja kuondoka katika jamii, basi baraka zake mnazijua ni nini ndugu zangu? Akiwepo hafidhi mmoja katika Qur'ani katika mtaa, hafidhul Qur'ani mmoja katika mtaa wenu, basi ndugu yangu sema ni baraka kubwa. Muhendohendo huyo, mkumbatie kumbatie huyo, mwambie niombee dua kwa Mwenyezi Mungu, wewe umekuwa ni mtu wa karibu wa Mwenyezi Mungu. Mkujali, msaidie huyo hafidh. Lakini mahafidh wanadhalilika leo, hata akiwepo hajulikani, anatukanwa, hathaminiwi. Lakini unatakiwa uthaminiwe wewe ukiwa ni sharu milionia, unathaminiwa wewe ukiwa umekata mikato uliokuwa ina maana, unathaminiwa wewe ukiwa unavaa suruali chini ya makalio. Lakini kuwa hafidh alquran inaonekana ni wale wale tu watu wa dini vikanzu, alhasili mtihani. Sasa Barau bin Malik akamwambia, nakuombeni, anasema ulama alikuwa ni mwepesi, kama nichukueni, nibebeni, nirusheni, mimi atakaonifika na kunifika, lakini mpaka nikufungulieni mlango. Barau bin Malik akachukuliwa, akarushwa, akaingiwa katika lile jumba la Musailimatul Kadhab. Akasema nikapapatua papatua kwa ajili ya kwenda kufungua mlango, mpaka nikaufungua mlango, lakini nikapatikana katika mgongo wangu na dharba 30. Thalathina dharban, thalathuna dharban zikanipiga katika mgongo wangu, nikawa sina vya kufanya. Ulama wanasema baadaye mlango ukafunguliwa, Waislamu wakaingia wakawapiga vita. Baadaye Wahashi bin Harith anasema yeye ndo alomuua. Nani alomuua? Salamatul Kadhab. Na Wahashi, ndugu zangu, historia yake ni kubwa. Wahashi huyu ni yule aliyemuua Hamza katika vita vya Uhdi, ambaye Wahshi bin Harith alikuwa ni mmiliki wa familia ya Hindu. Alipokuwa katika vita vya Badri, Hindu mumewe ameuliwa, baba yake ameuliwa, na mjomba wake ameuliwa, na mabosi wake wengine wameuliwa. Basi bwana bosi wake Wahshi akamwambia, je, aturidu an takuna hur, hivyo unataka kuwa huru wewe? Akamwambia naam. Akamwambia basi kazi yako ni moja tu, kesho mapambano yanaingia, vita vya inaingia, tunakuambia tengeneza mkuki wako vizuri huo, nataka uende ukamchome Hamza bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abi Talib. Hamza bin Abdul Muttalib, kesho ndio siku yake, utakuwa huru ukimchoma tu mkuki wako. Na Wahashi bin Harith akawa anatamani kuwa huru, na hakuna jambo zuri ndugu zangu kama kuwa ni freedom, ni jambo zuri kubwa kweli kweli. Basi Wahashi akachukua mkuki wake akaenda akawa anamvizia, anasema mimi nilikuwa sikuendea vita hasa katika vita vile, lengo langu ni kumtafuta Hamza tu nimchome mkuki nirudi. Anasema nikaingia katika mapambano, nikamkuta Hamza anapigana mikuki, anapigana panga na bwana mmoja ambaye alimwambia, mimi na wewe tusipigane kwa kutumia mikuki, njoo tupimane kwanza uwezo, ni nani mwenye uwezo wa kutumia upanga. Anasema Wahshi, nikamkuta Hamza Juu ya farasi wake anapigana na mwenzake na anapigana na kafiri mmoja, nikachukua mkuki wangu nikamlenga nikamchoma. Anasema ukamchoma katika tumbo lake chini ya kitovu, ukatokezea katika kiuno chake. Baadaye nikaondoka nikasubiri watu wameshapungua, nikaenda nikauchomoa mkuki wangu nikaupangua. Anazungumza Wahshi bin Harith, alikuwa ni Mwafrika, alikuwa ni mtu Ethiopia, ni mweusi. Anasema baadaye nikachukua mkuki wangu. Bibi Hindu anakuja anawaangalia mashahidi wa Waislamu, anamkuta tayari ameshakufa Hamza bin Abdul Muttalib. Akawa anakata masikio na pua zake, halafu akawa anatengeneza vidani wa masikio na pua. Akachukua kidani chake cha dhahabu akampa Wahshi, akamwambia hii ni hongera yako kwa kazi kubwa uliotuulia Hamza. Hamza ambaye alikuwa ni adui yetu, aliotuulia ndugu zetu na waume zetu na jamaa zetu, chukua hii ni sadaka yako. Halafu akapasua tumbo lake Bibi Hindu, akalichukua ini lake akalitafuna kwa hasira, alikuwa liko bichi. Mtume baada ya kupata habari ile alilia sana mpaka ukelele ukasikilikana sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulia kwa kuondokewa na ami yake Abdul Hamza bin Abdul Muttalib. Ilikuja huzuni kubwa ndugu zangu, akawa Mtume hana vya kufanya, kelele kubwa. Akauliza ni nani aliyemua Hamza? Anaambiwa ni Wahshi bin Harith. Mtume akatoa warrant akasema, wanteni hii popote atakapoonekana Wahshi auliwe au aletwe akiwa hai, muweni popote, faktuluhu haithu thaqiftumu, waueni popote mtakapokuta, naye huyu popote mtakapomuona muweni. Amemuua Hamza bin Abdul Muttalib, kafa shahidi katika vita vya Uhud. Amemuua Hamza, popote mtakapomuona mkamateni, muweni. Anatoa warrant hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahshi akapewa habari, akaambiwa, bwana we, Mtume amesema leo utakapoonekana popote uliwe. Kwa hiyo kimbia hapa Maka usionekane wewe, kimbia kimbia haraka Madina hii, ukionekana utauliwa wewe. Na Muhammad unamjua ana jeshi kubwa na kashaamrisha popote ukamatwe. Wahshi akawa anakimbia sasa, anakimbia na masahaba wanamtafuta. Mwisho akaona usalama wangu uende kwa Mtume. Siku hiyo anamkuta Mtume yuko peke yake msikitini, amemaliza kusali, anapiga adhkari zake. Wahshi anaingia, anahudisha, anamkuta Mtume, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Mtume anamuuliza man ant, ni nani wewe? Nani wewe? Anasema ana Wahshi bin Harith, mimi ni Wahshi bin Harith. Mtume anamwambia Wahshi bin Harith alladhi qatalta Hamza, wewe ni Wahshi bin Harith yule aliyemua Hamza bin Abdul Muttalib. Akamwambia aliyemua ami yangu. Akamwambia ndio mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia ijlis, kaa kitako. Wahshi bin Harith, ijlis, kaa kitako, kaa kitako. Ahadithni kaifa qataltahu, ni hadithie vipi ulimuua Hamza bin Abdul Muttalib. Basi Wahshi bin Harith akaanza kumhadithia, akamhadithia kama vile nilivyokuambieni. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam huzuni yake ikaja, akahuzunika, akalia, akamwambia ikhruj an wajhi, ondoka nisikuone tena usoni kwangu, mbele yangu, ondoka kabisa nisikuone. Ikhruj an wajhi, ondoka, epukana na uso wangu nisikuone, maana unafanya mambo makubwa sana. Ikhruj an wajhihi, mambo uliyofanya ni makubwa, na Uislamu tayari umeshakuja kuja kujisalimisha wewe. Sasa hivi leo una amani, lakini ondoka nisikuone tena. Hamza bin Abdul Muttalib na Wahshi bin Harith akaondoka. Anasema tangu siku hiyo pahala anapokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kukaa, Mtume nisimuone katika macho yake, wala yeye macho yangu Mtume asinione. Yani mimi najificha sehemu, Mtume anadarsisha msikitini, mimi najificha nyuma ya maswahaba ili mradi Mtume asinione, mpaka Mtume akapoteza maisha, akaondoka katika ulimwengu huu. Wahshi anasema nami ndo nikawa ninatoka mbele za watu. Lakini mambo huzuni ya Mtume juu ya Hamza ilikuwa ni kubwa, ndugu zangu. Sasa Wahshi huyu leo anasema na mimi nikautumia mshale wangu ule ule kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi, kumuua huyu Musailimatul Kadhab. Anasema Barau bin Malik anamwambia nirusheni, imma an tashhid, imma an tudkhul fi wa imma an istashhadi, imma mtaingia humo au mimi nitakufa nimekufa shahidi. Imma an astaftahu lakumul bab wa imma an astashhid, ima nikufungulieni nyinyi mlango au mimi nife shahidi, lakini moja kati ya mawili hayo yatendeke. Akawafungulia. Wahshiy bin Harith anasema nikauchukua mkuki wangu nikamwangalia wakati anakimbia, wakati Musailimatul Kadhabu anakimbia na Abu Dujana na upanga anamkimbiza kama mtoto mdogo utazani. Basi anasema nikauchukua nikamchoma katika mgongo wake, nikauchana mwili wake. Anasema Wahshiy bin Harith, pale pale akaja Abu Dujana na yeye akaukata kichwa chake akatenganisha na mwili wake. Hivyo ndio ilivyokuwa mwisho, hivyo ndivyo ilivyokuwa mwisho wa Musailimatul Kadhab. Akaondoka Musailimatul Kadhab, alidai utume huyu, na Abubakar radhiyallahu ta'ala yeye ndo alimpiga vita zaidi na kumpelekea jeshi mujarradi, akauliwa na kupoteza maisha. Akatokezea mwingine anadai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa Tulaiha. Tulaiha naye alidai utume, lakini yeye baadaye akalinganiwa na kuamua tena kurudi katika Uislamu. Maana mwisho katika vita alikuwa akiulizwa, je, kuna jambo gani, umepata wahai gani sasa hivi? Akiwaambia watu wake, masahaba zake anaowaita mwenyewe, akiwaambia sasa hivi naona litakuja la yatiyannaka shay'an adhiman, la yatiyannaka shay'an adhiman la yunsa abadan, la tunsa abadan, litakufikia jambo karibuni sasa hivi na usitosahau maisha yako yote, hutolisahau jambo hilo. Anasema Tulaiha, wakati naambia maneno haya na wale masahaba zangu wananiambia jambo gani hilo? Anaambia nimekuambia litakuja jambo, maana vita mwanzo wake tutashindwa, lakini mwisho wa vita jambo, mwisho wa vita katika vita hivi tutashinda. Basi wanasema wale maswahaba zake Tulaiha, baada ya kuambia wale maswahaba zake wakamjibu Tulaiha, wakaambia naona jambo litakalokufikia ni wewe, na sasa hivi tunataka tukupige upanga, maana tushakujua kumbe wewe ni muongo. Akarudi Tulaiha katika Uislamu akajisalimisha. Na mwingine alikuwa akiitwa Malik bin Nuwaira, naye alidai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote Abubakari hawa aliingia vitani katika kuwapiga vita ili kujisalimisha na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Sayyidina Abubakar alimpiga vita mtume mwingine wa uongo, alikuwa ni mkubwa zaidi, akiitwa Aswad al-Ansi. Aswad al-Ansi alikwenda Yaman, akamkuta Shihri bin Badhan, akamnyang'anya mkewe, akamchukua akamfanya yeye mkewe. Huyu alikuwa ni Aswad al-Ansi. Na mtume alipeleka barua wamuue, wa kumpiga vita huyu ndani ya uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alishiriki. Hakushiriki mapambano, lakini mtume alikuwa anaumwa, alikuwepo katika vita vya kwenda kumpiga Aswad al-Ansi, na alikuwa hai Mtume sallallahu, bado hajaondoka ulimwenguni, bado ulimwengu hajauaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakari akaondoka pamoja na kundi la watu kwa kwenda kumpiga Aswad al-Ansi. Basi Aswad al-Ansi ameingia nyumbani kwake, askari wake wanamlinda, watu wakaulizana, sasa itakuwaje tumuue sisi wa Aswad al-Ansi? Kwa hali ipi? Kaifa katalna Aswad al-Ansi, tutamuuaje huyu Aswad al-Ansi? Na yumo ndani mwake wakazungumza, hili ni jambo rahisi. Aswad al-Ansi mkewe ni Muislamu na mkewe amenyang'anywa Shihru bin Badhan. Kwa hiyo tuzungumze na mkewe Aswad al-Ansi, huyu mama huyu atatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Huyu mama atatupa sapoti sisi namna gani ya kumweza kumuua Aswad al-Ansi. Na kweli ule mama baadaye alipoambiwa akasema ni jambo rahisi hilo, mimi nitakuachieni mlango wazi usiku, milango nitaiwacha wazi, mtaingia na mutafanya kazi hiyo. Na ni nani aliyemuua Aswad al-Ansi? Alikuwa akiitwa Fairuz. Fairuz ndio aliyemuua Aswad al-Ansi. Fairuz Dailami ndiye aliyemuua Aswad al-Ansi. Anaingia usiku, Fairuz anagonga mlango, anafika anakuta mlango ule umenyama, anafika anakuta mlango uko wazi, anaingia, anamuuliza mkewe yuko wapi? Anaambia yule pale kalala. Anamwangalia Aswad al-Ansi amelala. Mambo aliyoyafanya ni makubwa. Hawa ni watu waliortadi.
Baada ya kifo cha Mtume anakaa Fairuzi amegandaganda pale katika kitanda chake, nani? Aswad al-Ansi. Fairuzi akauchukua upanga akamkata katika shingo yake, utafikiri anachinja ng'ombe. Askari wake wakasikia mtu ananguruma, utafikiri sijui nini. Pale pale askari baada ya kusikia ananguruma wakaja mbio askari wake. Mkewe akawa anamhodishia mkewe, vipi huko mbona tunasikia mtu ananguruma na huo si mgurumo wa kawaida? Akawaambia mkewe, anawajibu wale askari, anawaambia idhhabe wa abshiru bi khair, nendeni bwana, pia nini bishara ya khairi, fa inna nabiyikum yuha ilayhi, mtume wenu sasa hivi anapokea wahai. Huo hiyo punzi unaoisikia na mgurumo huo si mgurumo wa kawaida, ni mgurumo wa kupokea wahai kutoka kwa Mola wake. Wakaondoka pale wakiwa wamefurahi wa kusikia maneno yale, wakaona la nabina anapokea wahai sasa hivi. Anawaambia idhhabu wa abshiru bi khairi fa inna nabiyukum yuha ilayhi, nendeni na pia ni bishara, hakika mtume wenu yupo ndani anapokea wahai sasa hivi. Akapoteza maisha, akauliwa, kichwa chake wanasikia asubuhi adhana inaadhiniwa. Na ilikuwa adhana haiadhiniwi bure bure wakati wa Aswad al-Ansiji, adhana imeshazuiliwa kama wakati wa Uislamu bado haujaingia, Uislamu ulipokuwa mchanga. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa aina wa ashhadu anna Musailim wa ashhadu anna Aswad al-Ansi laysa nabiy Allah. Baada ya kusikia maneno haya mazito, pale pale askari wake wakatahamaki, wanataka kumwendea. Kuendea gurupu la watu likachukuliwa lile kichwa cha Aswad al-Ansi, akarushiwa wenye wao, kukiona chini wanamuona kichwa cha mtume wao tayari ameshapoteza wahai, ameshapoteza mauti. Baadaye baada ya kufa pale pale kukiona kichwa kimeshaanguka, wakaona la, sasa nguvu imeshatuondokea, huyu tayari anaondoka katika maisha hayo ulimwenguni na tayari hatudai tena. Wakarudi nyuma, wakaona hawana mtu tena wa kumsapoti na kukimbia, wakaanza kukimbia na kupigwa vita. Ikawa ni mwisho wa Aswad al-Ansi, naye akapoteza maisha mtume wa uongo huyu. Haya ni matukio ambayo Sayyidina Abubakar ameyakuta, na haya ni matukio Sayyidina Abubakar baada ya ukhalifa wake. Ndani ya ukhalifa wake aliwapiga vita watu. Ndugu zangu, jambo la kudai utume ni jambo zito. Mpaka katika jamii yetu wameshachomoza watume wangapi? Na wingi wameshachomoza. Alichomoza mtume mmoja, yeye alitokea Sudani kule, naye akasema vile vile wakati wa Abubakar naye ni mtume, lakini alisema inna yeye ametumwa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Muhammad aliambiwa swala kwa umma wake imekuwa wakati maalumu. Sasa mimi swala haikuwa wakati maalumu tena, swala imekuwa kwa Muhammad wakati maalum. Sasa hivi kwangu mimi swala si wakati maalum, mtu anaweza akaswali wakati wowote. Subhanallah, yeye ni mtume huyu. Akasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, yani yaqini hapa, muabudu Mola wako mpaka ikufikia yakini, mpaka uingie Uislamu. Tukishakuwa unamtambua Mola wako basi hata usiswali. Akaambwa la, wewe hujui lugha ya Kiarabu. Hapa yaqini ya hapa, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, yani hatta tudkhila fil qabri, mpaka utakapoingia kaburini, hapo yaqini imeshakufikia. Yaqini hapa ni mauti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Abubakar wote mitume hawa kina Sailimatul Kadhab, kina Sailimatul Kadhab, kina Musailimatul Kadhab, kina Aswad al-Ansi, kina Tulaiha na kina Malik bin Nuwaira, hawa wote aliwapiga vita Sayyidina Abubakar, na ikawa ukhalifa wake ukiondoka, aliondoka katika ulimwengu huu, finga za print ameziweka, amani na utulivu, na watu walikuwa wakiishi kwa mahaba na mapenzi. Huyu ndiye alikuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahibu wake kipenzi Mtume Sayyidina Abubakar, ambaye mpaka Abubakar akamwozesha mwanao Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mapenzi kiasi gani kwa Abubakar na Mtume? Mapenzi kiasi gani? Ndugu zangu, tuisome historia yetu, tuwasomesheni watoto wetu historia hii ili waweze kuwapenda maswahaba wa Mtume, ili waweze kuona namna maswahaba walivyopata shida katika dini yao, wapate kujua maswahaba walivyoteseka. Leo na wao wasikuwe bure bure tu bila kuumia na uchungu wa maswahaba hawa, maswahaba ambao wamebashiriwa pepo wakiwa hapa katika maisha haya ya ulimwengu, ni kina Abubakari hawa na Uthman na wengineo, maswahaba ambao waliweza kutoa kila kilichokuwa chao, lakini Uislamu uwe mbele. Masahaba ambao walitoa nafsi zao Uislamu uwe mbele. Masahaba ambao walisacrifice their life kwa sababu ya maisha ya akhira, Mpaka Mwenyezi Mungu akawa anatushangaa sana. Hivyo sisi tunaridhika na maisha haya ya ulimwengu, tunayaacha maisha ya akhira. Basi hivi ndio ilivyokuwa maisha ya Sayyidina Abubakar. Basi njoni tena katika darasa zitakazofuata kumzungumza na kumwendelea khalifa mwingine. Hapa leo tuishieni katika kisa, ndugu zangu, cha Sayyidina Abubakar, walau kwa mukhtasar tulivyokizungumza, hatujakimaliza. Historia ya Abubakar ni ndefu, lakini walau kwa mukhtasar, muda haupo wala muda hautusubiri sisi. Njoni tena katika darasa zitakazofuata tuzungumze kisa cha sahaba mwingine au cha maudhui nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.